Yes, hatimaye imekuwa rasmi kwa maana ya klabu ya Young Africans wamemtambulisha rasmi Andy Bobwa Boyeli kama nyota wao mpya katika safu yao ya kushambulia. Ni nyota ambaye tulizungumza stori yake kama tetesi, lakini hatimaye imekwenda kukamilika. Huyu ni namba 9, yani ni mshambuliaji wa mwisho Andy Bobwa Boyeli, nyota wa kimataifa wa DR Congo. Ni nyota ambaye tumewahi kumzungumzia ndani ya jukwaa hili, lakini wakati huu tunakwenda kuangalia nafasi yake ndani ya Young Africans. Lakini kwa kupitisha msasa kwa haraka haraka, wasifu wake ni nyota ambaye ametokea DRC kwa maana ya Congo, lakini alicheza kule Congo katika kikosi cha As Rangers, baadaye akaenda kujiunga na Saint Eloi Lupopo ya Lubumbashi DR Congo, na baadaye akaenda Chambeshi ya Zambia. Amecheza pale baadaye, baada ya kucheza wastani wa misimu miwili akahitajika na kikosi cha Power Dynamos Ava Yellow, miongoni mwa timu bora kabisa, na wakati wanamhitaji ilikuwa ndio muda ambao Power Dynamos wametoka kumwacha Kennedy Musonda ambaye alikwenda kujiunga na Young Africans. Kwa hiyo baada ya kumwacha nani pale ambaye alikuwa akifanya vizuri kwa wakati ule ndani ya ligi kuu ya Congo, ndani ya ligi kuu ya Zambia, ilikuwa ni pamoja na Andy Bobwa Boyeli, hivyo akamjumuisha ndani ya kikosi cha Power Dynamos. Baada ya kufika ndani ya Power, performance ilikuwa mzuri. Msimu wake wa kwanza tu alifunga mabao 18 ya ligi kuu, akafanikiwa kushinda tuzo mbili ikiwemo mfungaji bora wa ligi kuu ya Zambia, lakini pia mchezaji bora wa ligi kuu ya Zambia kwa maana ya MVP wa Zambia. Baada ya hapo, baada ya performance kuwa nzuri, Sekhukhune United ya Afrika Kusini wakahitaji huduma yake na wakafanikiwa kumnasa. Sekhukhune United kwa wakati ule alikuwa anaachana na mshambuliaji wao Michael Sarpong, nyota wa kimataifa wa Ghana ambaye amewahi kupita pia kwenye kikosi cha Young Africans wa Tanzania tutakuwa tunafahamu. Kwa hiyo baada ya kumwacha ndo akamchukua Andy Bobwa Boyeli. Boyeli baada ya kufika ndani ya Sekhukhune United, sasa wakati anaondoka na kwenda Sekhukhune United ilikuwa ni Power Dynamos ambayo ndani yake pia alikuwa Joshua Mutale Budo, walikuwa wakitengeneza hiyo Power Dynamos ya hatari kweli kweli. Na baada ya kufika South Africa, huyu bwana amecheza ndani ya kikosi cha Sekhukhune United akafanikiwa kufunga mabao 6 tu kwa maana ya kampeni ya msimu uliopita wa 2025 2024 2025 alifunga mabao 6. Hayo mabao 6 ambayo amefunga Sekhukhune United. Unajua ligi ya Afrika Kusini imekuwa na ushindani wa hali ya juu, kwa hiyo kupata double digits ni miongoni mwa vitu vigumu. Sekhukhune United bado iliendelea kuwa na project naye, yani walikuwa wanahitaji kuendelea kumtumia Andy Bobwa Boyeli, lakini Young Africans wakajaribu ku attempt kuhitaji huduma yake na wamefanikiwa kumchukua, na hivyo tunapozungumza ni nyota wa Young Africans kwa msimu ujao 2025 2026. Sasa Yanga wenyewe ni timu ambayo imekuwa na performance nzuri katika safu ya kushambulia. Wamekuwa wakifunga sana mabao msimu uliopita wa 2024-2025, ndio timu kinara kwenye upachikaji mabao 83, na magoli yao wameagawa katika maeneo mbalimbali. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake Yanga wana create chances nyingi kweli kweli, na wana nyota wengi ambao wamehusika katika mabao, the like of Clement Mzize kahusika katika mabao kadhaa, amefunga mara 14 na kuassist mara 5. Prince Dube pia amefunga mara 13, ameassist mara 8. Pacome Zouzoua amefunga mara 12, ameassist mara 10. Max Nzengeli. Kwa hiyo ni nyota ambao wamehusika katika mabao mengi, tafsiri yake zinatengenezwa nafasi nyingi ndani ya Young Africans. Sasa kuna watu mara ya kwanza tunamzungumzia Boyeli walikuwa wamedoubt, mbona kafunga goli 6 tu ndani ya South Africa? Yes, alifunga goli 6, lakini Boyeli amewahi kuprove kwamba anaweza kufunga magoli mengi, 10 plus goals katika msimu wake wa kwanza ndani ya Power Dynamos ya Zambia. Alifanikiwa kufunga mabao 18. Tafsiri yake ni kwamba akipata timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi, basi sanaa ya kufunga kwake ipo, yani uwezo wa kufunga anao, ameshawahi kuthibitisha hilo. So kwa sababu tayari sanaa ipo, na Yanga ndio timu ambayo ina create chances nyingi kweli kweli, na ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, basi unaenda kumuona Andy Boyeli ana nafasi kubwa ya kushaini ndani ya kikosi cha Young Africans.
Na kimsingi ukiangalia Yanga, mchezaji kama Andy Boyeli hawana naye katika kikosi chao. Striker ambaye wamesajili ni Celeste Ecua ambaye pia ana uwezo wa kucheza nje ya striking force, yani nje ya namba 9 ana uwezo huo wa kucheza. Lakini Prince Dube, Clement Mzize, hawa ni nyota ambao sio typical number 9, yani wale wa kusimama kwenye kituo pale. Ni nyota ambao wanakuwa versatile, wanazunguka eneo kubwa la uwanja, wanafanya coverage ya eneo kubwa. Sasa Andy Boyeli ni mshambuliaji ambaye utamkuta kwenye kituo, yuko pale ndani ya boksi ili akumalize. So kaliba hii ya wachezaji walikuwa wanaikosa ndani ya kikosi chao cha Young Africans. Kwa hiyo maana kumpata Andy Boyeli, maana yake wamepata aina ya mchezaji ambaye walikuwa wanamhitaji ndani ya kikosi cha Young Africans. Ukiacha na Clement Mzize ambaye anaonekana uwezekano wa kubakia ni mdogo sana, yupo Prince Dube, yupo Celeste Ecua, yupo na Andy Bobwa Boyeli. Good thing ni kwamba Ecua ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya striker, anaweza akatokea pembeni, ana uwezo wa kucheza nambari 10. Lakini kwa upande wa namba 9, hoja yangu ni kwamba nani anakwenda kuanza katika namba 9 kwa upande wa Young Africans? Ukimwangalia Prince Dube ni namba 9 ambaye hakai sana kituoni. Andy Boyeli anakaa kituoni. Wote wameprove kwa maana ya kufunga, wote wana uwezo wa kufunga, sanaa ipo kwa nyota hawa wote wawili. Sasa linabakia kwa Romain Folz, yeye ndio mwenye maamuzi nani anakwenda kuanza naye, na hiyo inatokana pia na mfumo na style of play ambayo atakuwa nayo. Anahitaji typical number 9 ambaye atasimama kwenye kituo, au anahitaji namba 9 kivuli, namba 9 ambayo inaweza kuzunguka katika eneo jingi la mbele kwenye final third. Basi linasalia kwake yeye mwenyewe Romain Folz, kocha wa Young Africans ambaye tayari walishamtambulisha. But all in all, Andy Bobo Boyeli is in town, yupo ndani ya kikosi cha Young Africans, one of the top strikers ambao walikuwa wakicheza ndani ya ukanda huu wa COSAFA. Amecheza Zambia COSAFA, amekwenda kucheza Afrika Kusini COSAFA, na sasa yupo ndani ya Tanzania. Kumbukumbu nzuri kwa Andy Boyeli ndani ya Tanzania, alifanikiwa kuwafunga Simba katika mchezo wa preliminary rounds kuelekea group stage. Simba na Power Dynamos Aba Yellow wastani wa misimu miwili nyuma iliyopita. Mechi ya kwanza imechezwa Levy Mwanawasa Ndola, sare ya magoli 2-2. Mechi ya pili ambayo ilichezwa Azam Complex wakafanikiwa kushinda, walikwenda sare, lakini Simba ikawavusha, lakini goli la Power Dynamos Aba Yellow lilifungwa na Andy Bobwa Boyeli ndo ambaye aliandika bao. Jina fulani hivi lina sound vizuri kweli kweli, ukilitangaza limekaa vizuri mno. Andy Bobwa Boyeli. Andy Bobwa, vyovyote utakavyolivuta linakuja tu. Andy Bobwa Boyeli, majina haya kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yes bwana, ni hivyo tu, usiache ku Subscribe. Hii ni Mzinga Sports.